Ruki, karibuni sana, tuko Paje. Huku ni Kusini Unguja na tuko katika hoteli moja inaitwa The Nest. Nzuri sana. Kwa hiyo tumekarimiwa hapa na tuko na mgeni wetu mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Bwana Ayub Mohamed Mahmud. Yeye anatoka katika huu mkoa ambao wanasema umebarikiwa sana na umependelewa sana. Na tukibaki katika mwenendo huo huo wa upendeleo ni kwamba wiki ijayo tu tunaanza tamasha kubwa kabisa la Kizimkazi. Labda kwa kuanza utuambie maandalizi yakoje mpaka hivi sasa, kwa sababu pengine nchi nzima na hata nje ya nchi watu wanatizama kwa karibu sana wakiwa wanatamani sana kuja.
Asante sana ndugu Kikeke, na nitumie fursa hii kukukaribisha mkoa wa Kusini Unguja, wewe na Watanzania na wageni wote wa nje ya Tanzania. Mkoa wetu kama ulivyosema una baraka kubwa na una baraka nyingi, zikiwemo baraka za kuwa na matamasha mengi vile vile. Kwa hiyo kwa kuwa umeanza swali na tamasha la Kizimkazi, nianze na kwenye eneo la matamasha.
Ndio.
Mkoa huu una matamasha ya ndani matatu na tamasha moja la kimataifa. Matamasha ya ndani matatu, tuna tamasha kongwe ambalo linajulikana kama Mwaka Kogwa.
Mwaka Kogwa
Hii ni karibu karne ya 20, tokea karne ya 8 limeasisiwa kwa miaka yote hadi leo.
limekuwepo kwa miaka yote hiyo.
Lakini pia tuna tamasha la vyakula vya asili, nalo limeasisiwa karibu miaka 10 na iliyopita. Na tuna tamasha hili la Kizimkazi ambalo nalo limeasisiwa sasa hivi karibu linakwenda mwaka wa 6 wa 7. Hayo ni matamasha ya ndani, lakini pia tuna tamasha la kimataifa ambalo lina mwaka wa pili sasa, ambalo linafanywa na wageni kutoka nje ya nchi, ambayo linaitwa Soundscape,
Soundscape.
ambayo kwa kawaida inafanyika karibu na sherehe ya au wakati wa sherehe ya Idi ya mfungo tatu au Idi al-Hajj. Kwa hiyo tumebarikiwa pia kwenye matamasha. Tukija kwenye swali la msingi la tamasha la Kizimkazi ni kwamba kama ilivyo ada, tamasha hili kihistoria liliasisiwa kupitia mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameliasisi likiwa ni tukio la siku moja ambalo liliitwa kuwa ni Samia Day. Dhamira yake kuu ilikuwa ni kuendeleza umoja na mshikamano uliopo baina ya wanakizimkazi, kwa sababu Kizimkazi kishehia na kiasili imegawika katika Kizimkazi mbili. Kuna Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Sasa hatusemi kama Yanga na Simba walivyo, lakini ni maeneo mawili ambayo yana hulka kidogo tofauti. Kwa hiyo mnapokuwa hivyo kiasi fulani, hata kama ni kwa njia ya utani, mnakuwa na tofauti fulani.
Yanakuwa na utani wa jadi
Unakuwa na utani wa jadi. Sasa hili lilimsukuma Dr. Samia, na mi niseme tu kwamba Mungu alimjalia uongozi toka kwenye history yake, na pia Mungu alimjalia kwamba kwenye zile 4R, ile R ya reconciliation alianza nayo kihistoria, kwa maana ya maridhiano, na ile ndiyo ambayo ilimvuta kuja na wazo la hili tamasha.
maridhiano hiyo.
Kwa hiyo alianza hivyo. Kwa hiyo wana Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani wakawa wanakutana pamoja kwa siku hiyo, wanafanya mambo yote pamoja na wakisha wanakuwa wamoja. Sasa umoja ule Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua sasa kuwa ukue, usiishie kwa Kizimkazi pekee, uende kwa wilaya nzima ya Kusini. Na kwa sasa kutoka shehia moja kuna shehia mbili, kuna shehia 21. Kwa hiyo hao wote wanatengeneza wilaya ya Kusini na wanakuwa sasa wana tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo tamasha hili limeendelea na hadi mwaka jana kama tunakumbuka lilifanyika katika maeneo ya Paje, ambayo Paje ni shehia nyingine kabisa nje ya Kizimkazi, lakini wamebenefit moja kwa moja na tamasha hili na ule umoja ambao ulilengwa. Sasa mwaka huu linaendelea tena na litakuwa kwenye maeneo tofauti. Nasema maeneo tofauti kwa sababu tamasha hili sasa tumelifanyia mageuzi makubwa, na mageuzi haya Of course kwa kushirikiana na wenyewe wenye tamasha.
Yeah.
Wenye tamasha ni viongozi wa vijiji hivyo nilivyovitaja, na wana mwenyekiti wao na kila kitu. Miongoni mwa mageuzi tuliyoyafanya, kwanza tulianza kwenye usajili.
Nani ameleta haya mageuzi sasa?
Mimi nasema mageuzi kama ambavyo ameanzisha Dr. Samia ndiye aliyeleta mageuzi, kwa sababu mageuzi hayo yote yametokea akiwa yeye ameanzisha na anaendeleza.
Aha.
Sasa wengine wanakuwa ni watoa rai lakini yeye anakuwa ndio mwenye mageuzi.
Mhm.
Sasa kwa mwaka huu wa 2024 tamasha hili litakuja kivyengine. Na linakuja kivyengine kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimecategorize kwenye kategori tatu. Kuna kategori ya ule utamaduni utaendelea kubaki, ambapo tukizungumza utamaduni tunazungumzia ngoma za utamaduni, vyakula vya utamaduni, shughuli za kiutamaduni, zile cultural activities zote. Ile ni kategori moja ya tamasha. Lakini kategori ya pili itakuwa ni suala la uchumi, economic, socio-economic development, watu kukua, lakini pia na ujenzi na eneo la tatu nimeliweka kuwa ni ujenzi wa miundombinu, lakini pamoja na burudani. Kwa hiyo tulikotoka tulikuwa zaidi tunakwenda kwenye burudani na miundombinu, kwa maana ya kuwa kunakuwa na entertainment mbalimbali, lakini wakati huo kunakuwa na uzinduzi, uwekaji wa mawe ya msingi wa miundombinu mbalimbali katika jamii inayozunguka eneo la tamasha. Kwa hiyo nilisema tumekuja na mageuzi. Mageuzi ya kwanza yamekuja kwenye institutional reform, mageuzi ya kitaasisi, kulitoa tamasha kwenye kamati kuja kwenye tamasha, a registered festival.
Ah.
Kwa hiyo litakuwepo kama tamasha lenye logo yake, lenye malengo yake, lenye uongozi wake na utaratibu kama kawaida. Kwa hiyo hayo ndiyo mageuzi ya kwanza. Mageuzi ya pili ni kwamba tunakwenda kwenye social economic development ya jamii, kwa maana ile jamii yenyewe inayohusika na mambo haya lazima ianze kuona manufaa ya moja kwa moja ya kuwepo wa tamasha hili. Kwa hiyo kwenye haya mageuzi sasa ndio tunakuta kwamba kuna shughuli au vitu mbalimbali ambavyo tumeviweka huko. Sasa niseme tu kwamba wakati hayo mageuzi yanaendelea kupitia tamasha hili la Kizimkazi, nadhani tarehe 27 mwezi wa Julai, mwenyekiti wa kamati ya tamasha la Kizimkazi alifanya press conference kualika watu kuja katika eneo la tamasha la Kizimkazi Mkunguni na Dimbani.
Mm.
Na mimi mwenyewe nikiwa mkuu wa mkoa mwenyeji nitafanya press conference kwa ajili ya kualika watu wote sasa kuja mkoa wa Kusini kwa ajili ya tamasha la Kizimkazi na nje ya Tanzania waje kwa ajili ya tamasha la Kizimkazi.
Hao watu wa Tanzania na nje ya Tanzania sasa. Mm. Mm. Haya, kitu gani ambacho mmetuandalia safari hii?
Kuna mambo mengi sana, mengi, na nasema mengi kwa sababu tumejaribu kuona tuna cover katika kila eneo. Wanaopenda michezo basi pia itakuwepo michezo kwa nyinyi washabiki wa Yanga na Simba, na sisi washabiki, lakini kwa ujumla wake nyinyi ni washabiki wa timu moja moja.
Mm. Mhm.
We ni mshabiki wa timu gani vile?
Mimi Simba.
Simba. We ni mshabiki wa Simba, kuna mwingine mshabiki wa Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo washabiki wa Yanga na Simba mfano watachuana kuonyeshana nani zaidi, kwa sababu hiyo ni moja kati ya burudani inayopendwa sana. Wapenzi wa michezo ya vichekesho watashiriki, wapenzi wa michezo ya asili, si michezo ile ya kwenye meza, bao, karata, watashiriki.
Ah.
Wapenzi wa vichekesho watapata hiyo burudani. Wapenzi wa kidumba, tarabu asilia watapata. Wapenzi wa modern tarab watapata. Wapenzi wa zenji flavor, bongo flavor watapata. Kwa hiyo kila mmoja kwenye eneo lake ataguswa, isipokuwa sasa kwa utaratibu tofauti.
Mm.
Lakini pia tumekwenda kufanya mabadiliko kwenye udhamini. Utaratibu wa udhamini tulikotoka ilikuwa kunakuwa na mdhamini mkuu na wadhamini wengine.
Mm.
Sasa kwa mwaka huu tumefanya kwamba kila mmoja, hakuna mdhamini mkuu, watu wote wanashiriki kikamilifu, lakini kila mmoja kwa siku ambayo matukio yake yapo.
Aha.
Kwa hiyo hayo Nitakuja kuyatoa kwa ufafanuzi zaidi wakati nitakapokuja kufanya ile press conference.
Kabisa. Na sisi kama Crown ni ndio kama chombo rasmi cha habari katika tamasha hili. Kwa hiyo kutoka Samia Day mpaka kufika wiki nzima sasa ya tamasha ni hatua kubwa sana ambayo imepigwa, ni tamasha limekuwa sana. Faida gani hasa inakuja kwa jamii za wenyeji wa huku kusini?
Faida ambazo kwa tulikotoka walizokuwa wakizipata ni kwamba unajua, unapokuwa na ugeni mkubwa, maana yake unakuwa na volume kubwa ya biashara katika kipindi kile. Kwa wajasiriamali wale wadogo wadogo wanapata wateja wengi kwa biashara zao, lakini wenye magari wanapata kusafirisha wageni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuweza kupata kipato. Wenye nyumba za kulaza wageni wanapata wageni kuwalaza, ambacho nacho ni kipato. Kwa uchumi wao katika kipindi hicho unakuwa. Lakini this time au mwaka huu tunakwenda si tu kwenye mtazamo huo, lakini tunakwenda mbali zaidi kidogo. Tunaiandaa hiyo jamii yenyewe kuweza kuiunganisha na fursa za uwekezaji ziliyopo, ili sio tu iwe wakati wa tamasha, hata nje ya tamasha wananchi hawa waweze kuendelea kunufaika na uwepo wa tamasha. Kwa hiyo vijana kati ya 500 hadi 600 mwaka huu wanaotoka ukanda huu wa tamasha wataweza kunufaika moja kwa moja. Watapewa mafunzo kwa nyanja mbalimbali na wakisha wanaunganishwa moja kwa moja na wawekezaji waliopo mkoa huu kwa ajili ya kuweza ama kusambaza bidhaa au kutoa huduma.
Mafunzo gani ambayo unawapa?
Ni mengi na kila mafunzo yana watu wake. Tutakuwa na watu 100 watakaofundishwa utaratibu wa kilimo kabla ya tamasha.
Hii ni kabla ya tamasha kuanza.
Tunaanza tarehe 12 kesho kutwa Jumatatu.
Aha.
Kwa hiyo wa kilimo watafundishwa kulima, lakini pia watawezeshwa kusustain kilimo hicho na kuunganishwa kwenye soko la utalii. Wale wa utamaduni watafundishwa utamaduni kwa zile ngoma za asili na zile za kisasa. Watapewa elimu kwa kipindi cha wiki nzima na kuweza kuunganishwa na fursa ziliyopo. Wale wa uvuvi watapewa taaluma ya uvuvi wa kisasa, watalelewa kwenye uvuvi na wataunganishwa na soko. Kwa hiyo hayo yote ni miongoni mwa namna ambavyo tamasha sasa linakwenda kuwa ni chanzo cha kugenerate matajiri wa kesho katika eneo linakotoka tamasha.
Na kwa watu ambao wanakuja kuangalia tamasha lenyewe, wageni wao watapata nini sasa?
Wageni wanaokuja watapata vitu vingi. Kwanza kutakuwa na maonyesho kama kawaida. Yale maonyesho yetu yatazinduliwa, lakini kutakuwa na fursa za kuweza kutembelea maeneo ya vivutio vya utalii viliopo kwenye mkoa huu. Wana nafasi ya kuja kutembelea kwenye hayo maeneo. Watakuwa na fursa ya kuona tamaduni za wananchi wanaoishi katika vitongoji na vijiji vilioko kwenye eneo la tamasha, lakini pia watapata kuburudika, watapata burudani mbalimbali za maeneo haya yote.
Kwa hiyo tamasha lilikuwa na kukata na shoka msimu wa mwaka huu.
Kwa kweli ni la aina yake, na tunaamini kwamba manufaa kwa pande zote, kwa maana ya wenyeji na wageni, yataongezeka maradufu.
Moja ya kitu ambacho watu wengi ambao wanatamani kuja ni uhakika wa kupata mahali pa kuishi. Manake ukishakuwa na shughuli kama hizi na ni msimu sasa hivi wa utalii, watu kidogo wanakuwa wanahangaika mahali pa kukaa. Unawaambia nini watu wanaotamani kuja?
Kwanza tunataraji kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la vyumba vya kuishi. Mwaka jana kwa mfano, watu walivyokuja kwenye tamasha hili, tulikuwa tuna miradi ilikuwa iko kwenye hatua za ujenzi. Miradi ile mingi yao tumeshaifungua mwaka huu kwenye mwezi Januari, wakati wa sherehe za Mapinduzi kwa mfano, tulizindua karibu miradi mitatu ya utalii, ikiwepo ya apartment, ikiwepo ya hotel, na mingine ilikuwa iko katika hatua za mwisho sana katika ujenzi wake. Mwaka jana tulikuwa tuna hoteli ambayo ilikuwa inaendelea na ujenzi, ina vyumba karibu 358 pale Michamvi, na hoteli ile kwa sasa almost wako katika final touch Kuweza kumalizia. Of course haijawa officially open, lakini katika hatua za mwisho. Lakini tulikuwa na hoteli kwa mfano mwezi Januari ilikuwa iko katika hatua za mwisho nayo katika eneo hilo la Michamvi ya vyumba zaidi ya 100 ambayo ilikuwa inaitwa Palace, ipo Michamvi pale. Kwa hiyo hoteli hizo tukiangalia SBS Monica hapa Paje ambayo ina zaidi ya vyumba 100, kuna hizo apartment, kuna zaidi ya vyumba 400. Kwa hiyo unakuta kwamba tumejaribu kuona gap iliyopo. Tulikuwa na gap ya vyumba au makazi, kwa hiyo tumejaribu kuziba kwa wakati huu, kwa sababu fursa za kiuchumi zilivyo, kadri unavyoona kwamba unaongeza nafasi, basi ndivyo vile vile fursa zinavyozidi kuongezeka. Sisi wana Kusini tunaona kwamba tunayo fursa kubwa sana, kwa sababu hata nje ya tamasha watu wamekuwa wanaipenda sana Kusini. Ongezeko la idadi ya watu, tukiangalia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, immigration katika mkoa huu inaongoza kwa Tanzania nzima kwa asilimia.
Watu kuhamia.
Yes, watu wanahamia sana, karibu asilimia sana. Ukiangalia mkoa wa Kaskazini Unguja watu wa pili uko asilimia 7 na. Kwa hiyo kasi ya ongezeko la watu kuhamia katika mkoa wa Kusini ni kubwa. Kwa kuongezeka kwa kasi hii kunatokana na nini? Viko viashiria. Moja, uwepo wa matamasha kama haya na umaarufu wake unavyozidi kukua. Lakini pili, ongezeko la kiuchumi inayoendelea kujengwa kwenye huu mkoa. Tuna karibu miradi zaidi ya 95 ambayo inaendelea kujengwa kwenye mkoa huu, ambayo inatazama kwenye engo tofauti.
Yeah.
Hivyo vyote ni vivutio vya watu kuja. Lakini pia mkoa wenyewe ni mkoa ambao una nafasi kubwa ya ardhi kuliko mkoa mwingine wowote kwa Zanzibar. Kwa hiyo kuna nafasi pia ya kuweza kupata eneo ukaweza kujenga na kuweza kuishi.
Kwenye matamasha kama haya ukitizama hasa katika mathalan mataifa yaliyoendelea, huwa wanatengeneza zile kambi, watu wanaweka mahema. Mmefikiria na nyinyi kuweka kitu kama hicho ili watu wale ambao pengine hawawezi kuishi kwenye mahoteli waje na mahema yao au mkawa mahema kwenye kambi za muda zile wakafurahia tamasha wakaondoka zao?
Kwa mwaka huu plani hiyo haipo, lakini tulikuwa tunafikiri kuwa na tamasha jingine ambalo litakuwa na sura hiyo ya camping. Sasa tamasha hilo ambalo litaguswa zaidi na vijana. Mwaka 2020 nikiwa mkuu wa mkoa hapa tulikuja na kitu kinaitwa Zanzibar Biking. Kwa hiyo Zanzibar Biking ilikuwa imelenga kuweza kupita kwenye vivutio mbalimbali viliopo vya utalii katika mkoa katika gharama nafuu. Maana yake hata mtu ambaye hana uwezo wa kukodi gari, hana uwezo wa kulala hoteli ya nyota 5 au nyota 1, awe na uwezo wa kutembelea vivutio vya utalii vya mkoa huu. Kwa hiyo tuliweka utaratibu huu ambao tuliita Zanzibar Biking, na tulifanya camping. Ilikuwa ni program ya siku mbili. Siku ya kwanza camp tukaifanya Kizimkazi, siku ya pili camp tukaifanya Michamvi, na tulilala kwenye tent. Tulikuwa na tent ndogo ndogo na baiskeli, tunatembea tunapita. Hata mimi mwenyewe nili ride bicycle na tukatembea kwenye vile vivutio, nililala kwenye tent kama walivyo wengine, na kwa kweli tukaona kwamba kumbe hasa utalii wa ndani utaweza kukua, kwa sababu walio wengi anafikiri kwamba yeye kama hana dola ya Kimarekani hawezi kufanya utalii.
Sasa.
Anafikiri kama hajaweza kulipia dola 1000 kwenye hoteli ya nyota 5 hawezi kufanya utalii, jambo ambalo sio sawa. Kuna fursa na hizo fursa zinakuja, lakini hata hili tulichukua labda kama ni wazo la kuona, je, pengine kwa mwakani tunaweza kuona uwezekano wa kuweka campsite, tukatengeneza vyoo kwa ajili ya hygiene na kila kitu, halafu tukaweka watu mahali ikawa kama ni camp kwa wale ambao wanajisikia kuja camp, nao tukawapa opportunity ya kuweza kulala kwenye camp.
Kuja na kushiriki.
Yeah.
Mkoa wa Kusini tumeona kama ulivyosema umebarikiwa na rasilimali nyingi sana na watu wengi sana wanakuja kuwekeza. Tumeona kumekuwa na wimbi hili na ambalo hata serikali ya Dr. Hussein Mwinyi inaunga mkono ujenzi wa hoteli zinazozingatia uhifadhi wa mazingira. Hata hapa tulipokaa ukitizama mazingira yanazingatia hilo. Hilo mnalipa kipaumbele kiasi gani?
Hoteli zinazozingatia uhifadhi wa mazingira Niseme kwa ukweli, kwetu ni kipaumbele cha kwanza. Na kwa nini kipaumbele cha kwanza? Kwa sababu tuna uhakika wa kitu kinaitwa sustainability, uendelevu. Unapoacha kuzingatia mazingira, maana yake umecompromise upande wa pili ambayo ni uendelevu. Lakini unapoacha kuzingatia mazingira, pia upande wa pili unatengeneza gharama ambayo lazima ije ikukute ya kuto kuhifadhi mazingira, kwa maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika mkoa wetu zipo hoteli ambazo zimezingatia mazingira. Kwa mfano hapa tulipo ulivyosema The Nest, mimi ndio kwanza leo nimeingia kwenye hoteli hii, niseme ukweli, lakini baada ya kuingia na kuona mazingira yamenivutia. Lakini zipo hoteli kama Waikona kule Uroa, kwa hiyo ile nayo imezingatia uhifadhi wa mazingira, na nyingine nyingi zipo.
Waikona Resort, eh.
Nimetaja moja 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 katika kila wilaya, kwa sababu hii ipo wilaya kusini, ile ipo wilaya ya kati. Tunafarajika na kuona furaha kubwa kuona kwamba hoteli zinazingatia uhifadhi wa mazingira, na kwa sababu pia uhifadhi wa mazingira kwa nchi ambazo zimeendelea, kwa wenzetu, hizi hoteli tungelipaswa tuzilipe, sio zitulipe. Tuzilipe kwa sababu zimeweza kutusaidia kuweza kuhifadhi uasili na uoto wa nchi yetu, na hicho ni kitu cha gharama sana, na ndio maana wageni wanaolala mahali hapo wanalipa fedha nyingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wananufaika kwa niaba ya jamii iliyokuwepo hapo. Maana yake wanalipa kama ni ziada ya kuilipa ile jamii yale manufaa wanayoyapata. Kwa hiyo hoteli kama The Nest, nimefanya mazungumzo kidogo na meneja wake, ana mawazo mazuri na maono makubwa, lakini anakuja na vitu ambavyo kwa kweli is very amazing na pengine ni unique duniani, kwa sababu yeye anataka kuja na kitu kinaitwa combination of technology and environment. Sasa combination ya technology na environment sio mara nyingi kuvikuta pamoja.
Kabisa, teknolojia na mazingira zinafanya kazi pamoja.
Mara nyingi unakuta teknolojia yuko kwake na mazingira yuko kwake. Sasa wazo analokuja nalo ni la kuunganisha hivi. Sasa si tu kuunganisha teknolojia na mazingira. Wazo hili nimelipenda zaidi kwa sababu linataka kuwatengeneza vijana wa Kizanzibari ambao watakuwa wamekuwa katika kuishi na kuendelea kwenye mazingira hayo. Kwa maana gani? Kwa maana ya kuwa anatarajia kutengeneza skuli maalum ambayo itakuwa imeunganisha teknolojia na mazingira na kutoa vijana ambao watakuwa wamefunzwa na kukua katika mafunzo hayo. Lakini kitu cha ziada kwenye hao vijana ni kwamba kwa nature ya alivyo design project ni kwamba hao vijana hakutakuwa na hofu ya namna gani wataweza kulipiwa. Huo mradi wenyewe utakuwa na uwezo wa kuwalipia vijana wa Kizanzibari wakasoma bure katika highly technology na environmental conservation kama hii ambayo tunaiona. Kwa hivi ni vitu vikubwa sana, na kwa ukubwa huu maana yake mimi binafsi nimeshamwambia nitamuunga mkono mwanzo mwisho kuona kwamba hilo wazo linatimia.
Nashukuru sana Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud. Na pengine kwa vijana ambao wanataka kuja kuwekeza mkoa wa Kusini unawaambia nini? Maanake watu huwa wanasita sana wakisikia tu Zanzibar, hasa watu wanaotoka Tanzania bara.
Kumekuwa kulikuwa na hofu, maana sitaki niseme kwa bado ina exist, kwa sababu wapo wengi watu wanaotoka Tanzania bara, na hiyo ni suala la pengine historia. Mimi nimesoma Tanzania bara, wakati nimetoka Zanzibar nimekwenda kule kusoma Tanzania bara miaka ya 90, naenda chuo CBE, College of Business Education. Ninao marafiki zangu, siku zile ilikuwa kuja Zanzibar kwa pasipoti na vitu vya namna hiyo. Sasa rafiki yangu mmoja yakaniuliza, hivi Zanzibar ukubwa wake inafika sawa na uwanja wa mpira? Yaani mita 50 kwa 100. Hiyo ilikuwa inasababishwa na nini? Kutokuwa na uelewa juu ya Zanzibar na ukubwa wake. Of course kwa sasa teknoloji imekuwa, mtu akigugo Zanzibar ataona ina ukubwa wa square mita Square kilomita 2650, ina visiwa vidogo vidogo karibu 54 na kadhalika. Kwa hiyo ataweza kupata ile picture, lakini kwa wakati ule ilikuwa ngumu, teknolojia ilikuwa bado. Lakini mwingine akaniambia kwa sababu ya anasikia kuwa Zanzibar Waislamu wengi kuliko wasiokuwa Waislamu. Nasikia Zanzibar ukitoka bara ukija Zanzibar unakatwa mguu. Sasa hayo mambo yote hayakuwepo, lakini kwa sababu ya kutokuelewa yakawa ni kitu ambacho kinakwaza, kinahinda mtu aliyetoka Tanzania bara kuja Zanzibar. Lakini nachotaka kusema kwamba Tanzania ni moja. Ni moja ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na moja ya kitu ambacho tunanufaika nacho kama Watanzania ni uhuru wa kuishi mahali popote. Kwa hiyo Mtanzania yoyote aliyeko Tanzania bara anayo haki na uhuru wa kuishi Zanzibar. Mzanzibari yoyote aweko Pemba au Unguja anayo haki na uhuru wa kuishi Tanzania bara mahali popote, ili mradi azingatie sheria. Kwa hiyo hili sio kikwazo, waje Zanzibar. Na kwa wale wenye uwezo, na kwenye hili pia niseme tu kwamba katika tamasha hili la mwaka huu tumejaribu pia kutoa mialiko kwa wafanya biashara kule wakubwa bara, waje Zanzibar, waje mkoa wa Kusini Unguja, waje waone fursa ziliopo, waje kuona na kuwekeza, kwa sababu wakiona naamini watapenda, kwa sababu seeing is believing.
Waje kuwekeza kabisa.
Wakiona watapenda, wakipenda watawekeza.
Nashukuru sana Bwana Ayub, asante sana kwa kutukaribisha na tunashukuru sana kwa makaribisho mazuri ambayo tumeyapata mkoa huu uliobarikiwa wa Kusini Unguja, na bila shaka tutakuwa wote katika tamasha la Kizimkazi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.